Tarehe ya 15 ya mwezi Machi mwaka huu 2023, Harmonize alikuwa anasherehekea ama anaadhimisha miaka kadhaa kwake ya kuzaliwa, na watu wakatengeneza vibe la kutosha na ikawa poa kinoma. So miongoni mwa vitu ambavyo pia vinaendelea kutengeneza headlines ni kuhusiana na mrembo ama video vixen ama mwigizaji ambaye ameonekana kwenye video ya Single Again ya kwake Harmonize, na ikiwa tu ni siku kadhaa kutoka tarehe ya 15 mpaka leo tarehe 28 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2023, siku zimepita kadhaa tu tangu Harmonize adhimishe birthday yake, na hivi tunavyozungumza siku ya leo mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Careen Simba anaweza kuadhimisha ama anaadhimisha siku kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, na hii ameithibitisha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwenye Insta stories imeonekana sehemu akiwa anapata shangwe la kutosha na wadau wake mbalimbali, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama Careen Simba ameandika "God, from the bottom of my heart I say thank you for blessing me with another beautiful year. I'm grateful for this priceless gift that you have bestowed upon me. Happy birthday to me." Miongoni mwa jumbe ambazo zimeandikwa na mwanadada huyu akiwa anaashiria kwamba anamshukuru Mungu kwa kila kitu kutoka kwenye uvungu wa moyo wake, na kusema kwamba anashukuru kwa kupata mwaka mwingine ama kuongeza mwaka mwingine kwenye safari ya maisha yake, na anamshukuru Mungu kwa sababu yupo kwa upande wake. Happy birthday kwake, na ndio amejitakia hivyo. Lakini pia kwenye Insta stories inamuonyesha mwanadada huyu Careen Simba akipokea zawadi nyingi nyingi sana, huku wimbo wa Single Again ama video Single Again ikiwa inaonekana kwenye big screen wakati amekaa pale, na kwenye meza ambayo ina chupa zenye vinywaji vya ghali kabisa, watu wakionekana watu washikaji wakishabikia kumfurahia siku yake ya kuzaliwa, lakini pia wakimpatia fedha, akimtunza fedha kiasi kinaonekana ni kiasi kingi sana cha fedha, na amemwagiwa pale mrembo huyu Careen Simba, kitu ambacho watu wametafsiri kwamba ni mtu ambaye pengine kulingana na video ya Single Again atakwenda kupokea mpunga mrefu zaidi katika kupata deals pengine, kwa sababu si kitu kidogo kupewa shavu na Harmonize kuonekana kwenye video ya Single Again, na hii inachukuliwa ni positive way kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kucheza ile characters, ameweza kucheza zile nafasi nazungumzia kama main character wa Single Again, ambaye watu wengi wamejaribu kumfananisha na mrembo Kajala, ambayo imetokana na muonekano wake kwenye video ya Single Again. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo anavifurahia kwa upande wake. So kwenye Insta stories inaonyesha videos ama video clips tofauti tofauti akituzwa fedha, na imekuwa ni kitu poa sana, kitu ambacho kinaonyesha kufurahia siku yake ya kuzaliwa. So imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wame connect dots na kusema pia huenda wawili hawa pia wakawa kwenye mahusiano, ingawa watu wengi wanamfuatilia Careen Simba kwa upande mwingine wanafahamu ana mtoto, na muda si mrefu ama siku si nyingi tu alitoka kuadhimisha birthday ama siku ya kuzaliwa ama kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mwanaye ambaye pia alishare kupitia mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo watu wameendelea kumsifia mwanadada huyu Careen Simba kwa kuvaa husika mzuri kabisa kwenye video ya Single Again, kitu ambacho watu wengi walitarajia pengine ukubwa wa audio uje kufanana na video, na ndio kitu ambacho watu wengi kama wamepokea kwa upande huo. So kitu ambacho watu wamejiuliza ni kwamba mpaka hivi sasa tunapoingia mitamboni kama Promo Entertainment, hakuna chochote ambacho ameshare mwanadada huyu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba kwenye sehemu ya kuposti maudhui ya kawaida hajashare wimbo wa Single Again ama video ya Single Again, na watu wamejiuliza inakuwaje kwa wimbo mkubwa ambao umetoka ama video kubwa ambayo imetoka na yeye ameshirikishwa kama video vixen, inakuwaje ameshindwa kushare hata kipande cha video kwenye page yake ya Instagram pale katika ukurasa katika sehemu ya kuposti matukio ama kushare matukio katika hali ya kawaida, kupanga pale kwenye front page tuzungumzie, ama mtu anapoingia tu kwenye account pale anakutana na zile posti zako. Kwa hiyo mwanadada huyu mpaka hivi sasa hajashare na kuibua maswali ya watu wengi. Je, ni kitu gani ambacho kinasababisha? Pengine hajalipwa pesa ya kutosha, kwa maana ya kwamba kumekuwa kuna hali ya kutumia wasanii kutumia sehemu zao ama mitandao ya kijamii kama platform za kuingizia mkwanja pia. So huenda Harmonize hajampatia fedha ya kutosha kiasi cha kwamba asiweze kuposti, kwa maana ya kwamba imegeuka ama inatafsiriwa ni kama promotion. Anaweza akaendelea kufanya promotion ya wimbo wa Harmonize pasi na kulipwa ama inakuwaje? Na kitu pekee ambacho kimewashangaza watu wengi, ameweza kushare wimbo ama kipande cha video ya Single Again kwenye Insta story yake pekee, kitu ambacho kimezua maswali mengi pia. Kwa nini hajaamua kushare katika hali ya kawaida kwenye posti za kawaida, ameweka kwenye Insta stories, kitu ambacho kimetengeneza maswali mengi sana. Ikumbukwe wimbo wa Single Again sasa hivi kama video ambavyo imeshatoka saa kadhaa zilizopita, unashikilia nafasi ya kwanza kwenye trending, yani number one on trending kwa upande wa YouTube. Hii inazungumzia kwa upande wa Tanzania peke yake, lakini pia umeshatazamwa mpaka tunaingia mitamboni hapa kwenye Promo Entertainment, umeshatazamwa zaidi ya mara 200,000 na ushare hivi, na hizi ni ndani ya saa 12 tu za awali, na ni miongoni mwa video ambayo imepokelewa kwa hali ya ukubwa zaidi. Kwa hiyo endelea kuenjoy na Single Again video, na hii ndio story ambayo inamhusu mwanadada Karen Simba ambaye ameigiza kama video vixen ama mwigizaji ama main character video ya Single Again ya kwake Harmonize, ambayo kwa hivi sasa ni talk of the town. Leo ni anaadhimisha siku yake ama tarehe ama kumbukizi ya tarehe pamoja na mwezi wa kuzaliwa, na inaonekana ametuzwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo huenda ikawa ni mwanadada ambaye anajipambania kiuchumi kwa namna yake na si mtu ambaye ana njaa nyingi kama ambavyo watu wameweza kutafsiri. Na kitu ambacho kimeonyesha jeuri hiyo ni kuto kuposti video ya Single Again kwenye upande wa maudhui yake ya kawaida, ambapo huwa anaposti kama picha za familia yake na masuala yake mengine ya kama video vixen na mwigizaji. Mimi naitwa P wa Magic, P wa Kiswahili, alafu Magic ya Kiingereza, alafu na nicheki Instagram inakuwa poa kinoma. Usiache kusubscribe kwa sababu ndio point ya msingi. Ukisha subscribe kwa kubonyeza subscribe button mara moja, jaribu ku turn on notification mara moja tu, ukibonyeza kengele mara moja, utakuwa umefanya kazi nzuri sana, na sekunde chache ambazo utakuwa umezichukua kwa ajili ya kufanya hiki, sisi tunakushukuru kwa sababu unaendelea kuwa bega kwa bega na Promo TV, na hii ni Promo Entertainment. Endelea kuwa pamoja na sisi kwa sababu story nyingi zaidi zinakuja hapa hapa, usibanduke.